Wananchi kisiwani Pemba wameshauriwa kuzingatia afya zao katika masuala mbalimbali ya kijamii na kiuchumi, hususan kujitolea kwa hiari katika kupima maradhi ya ukimwi, kwani janga hilo ni janga la kidunia. Ameyasema hayo mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Omar Khamis Othman, alipokuwa mgeni rasmi katika bonanza la michezo lililoshirikisha wanamichezo mbalimbali katika kuhamasisha kupima ukimwi kwa hiari.
Mimi nawaambia Watanzania, nawaambia Wazanzibari, nawaambia Wapemba, nawaambia watu wa Micheweni kwamba wasidhani ukimwi haupo. Ukimwi upo, tujitahidi kujikinga na hayo ambayo tunashauriwa na wataalamu ili na sisi tubaki salama. Tukapime afya zetu, tusiwanyanyapae wenzetu waliokushapata, lakini pia tusikimbilie mama kavimba ukasema hapa niko salama. Hapana usalama. Wala na mama asione baba huyu yuko salama akasema hapana. Ni vyema tubaki na tahadhari, tuone kwamba ukimwi ni janga na ni janga la dunia, si la mtu mmoja. Tujihadhari na ukimwi, tupime afya zetu ili tuendelee kuishi katika maisha yale Mungu ambayo katupangia.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya Micheweni ambaye pia alikuwa mwenyeji wa bonanza hilo amesema amefurahishwa na kitendo cha wananchi wa wilaya hiyo kujitokeza kwa wingi katika kupima ukimwi kwa hiari.
Tumefarajika kwa sababu imekuwa sisi tunaweza kupata kipimo, tunaweza kupata tathmini kama wilaya yetu, kwa sababu tukizinganisha mwaka jana na mwaka huu watu waliopima, mwaka jana tulipima hakuna ambaye katokea kapata maambukizo mapya, lakini hadi sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anahutubia hakuna mtu ambaye amepata maambukizi mapya, watu 202 ambao wote waliopima hakuna ambaye amepata maambukizi. Kwa hiyo niendelee kushukuru kwa mujibu wa sera yetu hii ya ukimwi katika kuhakikisha kwamba tupambane na janga kubwa hili la ukimwi, lakini kuona kwamba sisi tumezungukwa na bahari na wananchi wengi ni wavuvi, wanakaa kwenye ago. Kwa hiyo hii inatupa faraja kwamba watu wanapata fursa ya kupima na kuweza kujitathmini kwa hali halisi ilivyo na kuona kwamba hili suala liwe ni endelevu. Na tumeanza mkakati, kwa mfano mwaka juzi tulikuwa Makangale na wananchi waliweza kushahijihishwa na wakapima, na kwa kweli kule hakuna mtu ambaye aligundulika. Lakini pia siku ya Mwenge tuliweza kupima, na pia vile vile katika watu wote hao 318 hakuna ambaye aliambukizwa. Lakini leo tumefarajika tena kuona kwamba tumeweza kupima tangia asubuhi mpaka kufikia saa hizi, na kama mlivyomsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba ndugu Omar Hamisi katangaza hadharani kwamba jumla ya watu 202 wamepima, lakini hadi kufikia anahutubia hakuna mtu ambaye kagundulika na virusi vya ukimwi.
Nao washiriki mbalimbali wa michezo hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Kwa vijana wenzangu mimi naambieni tu, kwa sababu michezo ni kitu muhimu na ni kitu ambacho kwamba kinakufanya unatoka katika vishawishi vizito sana, katika vishawishi ambavyo vinahusiana na maambukizo ya virusi vya ukimwi.
Mimi kutokana na vijana naomba tuingieni katika michezo. Ukiweza michezo sasa hivi ni ajira, kama utaiweza sana kutakiwa ni ajira, kuliko kukaa vigogoni na kufanya masuala ambayo hayana maana.
Fahmi Suleiman, KTV, Pemba.